من أعظم النعم على العباد، ونهى عن كل ما يعرض الرابطة الأسرية لتبوك والزوال. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أباح الطلاق عند تعذر الوفاق، وجعله آخر حلول المشكلة الزوجية بعد استنفاذ الوسائل العلاجية. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد عبد الله ورسوله يفرح بها الشياطين ويكرهها الرحمن. ففي صحيح مسلم عن جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن إبليس يضع عرشه على الماء ثم يبعث سراياه فأدناه منهم منزلة أعظم منهم فتنة، يجيء أحدهم فيقول: فعلت كذا وكذا، فيقول: ما صنعت شيئا. قال: ثم يجيء أحدهم فيقول: ما تركته حتى فرقت بينه وبين امرأته. قال: فيدنيه منه ويقول: نعم أنت النعمة. قال الأعمش: أراه. قال: فلازموه. Alhamdulillah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam, imma inwani khutba yetu ya leo inayoongelea asbabu talaq, sababu ya talaka kukithiri, wa inhiyar usar, na familia wakawa ni wenye kuachana, kila mmoja akawa ni mwenye kuenda zake. Ayuha almujtama, kalimatun min kalimatin abkat uyun alazwaj, neno moja kutokamana na maneno mingi ambayo kwamba wanadamu wako na uwezo wa kuiongea ikawa ni yenye kuliza macho ya wanandoa. Warawat qulub alabnai walbanin, ikawa ni yenye kutia hofu ndani ya nyoyo ya watoto wao hawa watu ambao kwamba walioana. Wanasharat alhamazat min alahli wal ashabi wal jiran, kunongenezana ikawa ni yenye kuzidi kutokamana na familia, jirani pamoja na wale marafiki ambao kwamba unawapenda. Nayo ni kilima ingine ambayo kwamba ni kidogo sana kwa macho ya wanadamu, lakini ni kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo neno ambayo kwamba ni hatari katika mujtamaa ya Uislamu. Ni mara ngapi hii maneno yameweza kutawanyisha umma ambao kwamba waliopendana kutokamana na wanawake na waume zao. Qata'at min awasiri lil-arham, mapenzi kati ya jamaa ambao kwamba wenye kupendana, neno hiyo moja ilipoingia kati yao ikawa ni yenye kutawanya hawa watu ambao kwamba walikuwa wanapendana, ikawa ni yenye kuleta huzuni ndani yao. Familia ikawa ni yenye kuchukiana kwa sababu ya hiyo kilima moja peke yake. Ya laha min sha'a hazina, huzuni aina gani hiyo maneno ikawa ni yenye kuiweka katika wanandoa. Musibatun alima, hiyo neno ikawa ni yenye kuleta musiba ambao kama ni yenye kuuma zaidi. Yafrahu biha shaitan, shaitani hiyo kilima anaufurahi sana atakapoisikia hiyo neno moja. Wayakrahu arrahman, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hiyo neno moja akawa ni mwenye kuichukia zaidi. Fa fi sahihi al-Muslim, katika kitabu cha Sahihi al-Muslim, asahu al-kitab baada Quran, kitabu ambao kama yenye kutegemeka katika Uislamu baada ya Quran na Sahih al-Bukhari. Ndani ya kitabu hiyo hadithi iliyopokewa na Jabir radhiallahu anhu wa ardah ani nabii sallallahu alaihi wasallam, alisikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam annahu qala, ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, inna iblisa yadau arshahu ala alma, Iblis anaichukua kiti chake cha ufalme wake anaiweka juu ya maji, akawa ni mwenye kuiketia kiti kama hiyo. Thumma yab'athu saraya, alafu anatuma wale wafuasi wake waende wakakoroge mujtama ya umma. Faadnahum minhu manzilan, yule mtu ambao kwamba Ibilisi atakuwa anajikaribisha, atakuwa ako karibu na Ibilisi, Ibilisi.
Yule ambaye kwamba ako na fitna kali kwa wanadamu. Yajibu ahaduhum, mmoja kati ya wale ambao kwamba aliwatuma wakaenda kufitini, wakawa wanaharibu haribu mujtama, wanaharibia ibada zao, wengine ni wenye kuharibia swala za mtu, wengine ni wenye kuwaleta fitna kati ya wawili wanapigana, wengine wakawa ni wenye kuharibia kazi ya wengine, wakawa ni wenye kuenda kufanya kazi ile ambayo kwamba Ibilisi aliwatuma. Sasa mmoja kati ya wale akawa ni mwenye kurudi kwa Ibilisi laanatullahi alayhi, fayaqul, anamwambia Iblis ili kutafuta radhi yake na kuona kama atakuwa ni mwenye kukaribishiwa kwake. Faaltu kadha wa kadha, mimi nimefanya hii na hii, yani nimegonganisha watu wamepigana kwa sababu yangu, mimi nimeweza kupokonya mwingine haki yake, ikawa ni mwenye kupea huyu, huyu amedhulumu yule, huyu amepiga huyu, swala ya mwingine mimi nimeweza nikawa ni mwenye kuiharibu, somo ya mwingine nikawa nimefanya vituko mingi. Anamwelezea Iblis ili aweze kukaribishiwa kwa Iblis, akuwe karibu na Iblis laanatullahi alayhi. Fayaqul, Iblis anamwambia yule mtu, ma sana'ata shay'an, hakuna kitu wewe umefanya hiyo yote, umeharibia swala mtu, umeweka wasiwasi ndani ya swala yake, akawa ni mwenye kujiongelesha mpaka ndani ya swala haelewi yeye ameswali mara ngapi, raka ngapi yeye ameiswali, hajui kama amesoma suratul Fatiha, hajui kama amepiga atayat. Hiyo yote uliyofanya, anaambiwa hakuna kitu wewe umefanya, bado enda uweze ukaifanya kile ambacho kwamba kiko na uwezo wa kujikaribisha kwangu. Faqal thumma yajibu ahadukum, mwingine sasa ndio akawa ni mwenye kukuja. Fayaqul ma taraktuhu hatta farraqtu bainahu wa baina imraatihi, anasema mimi nimeenda huko nimepata wanandoa ambao kwamba ni wenye kupendana sana, bibi na bwana wakawa ni wenye kufurahia maisha yao, nimeingia kati yao, sikuwawacha mpaka wakawa ni wenye kuachana, nimeweka fitna kati yao mpaka hawa watu wawili wakawa ni wenye kuachana. Qal, Iblis hapo ndio anamwambia huyu mtu fayudni, Iblis akawa ni mwenye kujisongeshea huyo mtu, anamwambia kwa kuwa wayaqulu ni'ma anta, wewe ndio mtu ambao kwamba ndio bora katika wale wote ambao kwamba nimewatuma, sasa karibia hapo kwangu. Qala Amash, Amash huyu sahaba huyu anasema ura nini kama naona. Qala Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema falyalzimhu, uwe mtu aweze kujilazimisha na ile ndoa yake, asiweze kuacha nafasi hata kidogo ya sheitani awe ni mwenye kuwatawanya familia mbili ambao kwamba walikuwa wanaipendana. Ma alladhi arfa'a nisbata al-talaqi wa inhiyaru usarin fi mujtama'ina hadha, nini ambao kwamba sasa imeinua kiasi kikubwa, percentage kubwa ya talaka kukua katika hii mujtamaa yetu ya umma hii ambayo sisi tuliokuwa nayo kwa Allah. Awalan, kile ya kwanza ambapo kwamba ndio asbab inayosababisha wanandoa kuweza kuvunja ndoa zao. Isghaitum ma'i, sikiza hapo. Dhia'un nakhwa wa talasha sari'an, kitu ya kwanza ni utu kupotea na kudidimia kabisa. Kile ambacho kwamba inasababisha ndoa kuweza kuvunjika, kitu ya kwanza, step ya kwanza ni nakhwa, kupotea, yani utu katika mujtama kupotea. Ikhwatal gharra. Wama alladhi adaa an-nakhwa, nini ambayo kwamba inayofanya utu kuweza kupotea ndani ya mujtama? Ikhwatal gharra, ya kwanza al-ananiya, mtu kujipenda yeye mwenyewe. Wa hubbu dhat, mtu kuweza kujipenda yeye mwenyewe binafsi, saa zote yeye mwenyewe tu, mimi mimi mimi, anajipenda peke yake pasi na kupenda wengine. Ay hubbu nafs, la ahad yuhibbu alkhaira li ahad wa kullun yarkudu waraa shay'in wahid wa huwa almaslaha faqat. Hakuna mmoja kati ya hiyo umma wa saizi ambaye anapendea khairi mwenzake, na kila mmoja wetu anakimbia nyuma ya kitu kimoja peke yake, huwa maslaha. Kila mmoja maslaha ya nafsi yake peke yake, mimi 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 nipate, huyu mwingine hapana. Kwa nini fulani amepata? Hapo ndio hasad inajengeka kati, ndio watu wakawa ni wenye kwenda mpaka kwa wachawi wenye kurogana. Sababu ni nini? Kwa nini fulani ako na neema, mimi sina neema kama hiyo? Kila mmoja akawa ni mwenye kukimbia nyuma ya maslaha, akawa anajitafutia maslaha ya nafsi yake peke yake, hataki mwingine. Ikhwata dharra, hata al-usra, mpaka maslaha hiyo tumekuja kuichukua mpaka tukaweka ndani ya familia pia nayo, sio nje peke yake. Wewe unachukia wengine wanufaike, si wengine wapate khairi peke yao, hata kwako nyumbani ukawa ni mwenye kuileta Kitu kama hiyo, ukawa wewe unaona kukua maslaha mimi hata kwangu nyumbani, huoni kama yule mke wako ako na thamani kwako wewe, huoni kama watoto wako wako na mahitaji kwako wewe. Ikhwatal ghurra, wada'naha fi maslaha, hata usra pia nayo tumeweza kuiweka katika maslaha. Mawqifuna ana anju, msimamo wetu, mapenzi yetu, maono yetu ya mbele, mimi niweze kuomoka, mimi ndio nikuwe mtu, sitaki kujua mwingine. Baada mimi nimekuwa mtu, mimi nimetajirika, mimi nimekuwa, mimi ni mimi, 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 ukawa unaona mimi tu ndio nafaa kunufaika kwa kila kitu, faliyakun ma yakun, huko nyuma alafu ikuwe chenye inakuwa basi mpaka kwenye ibada. Fasal nafsak, jiulize wewe mwenyewe. Umekuja msikitini, uko na mtoto, uko na mama ambaye aliyekuzalia yule mtoto, uko na familia yenu, pengine ndugu, dada ambao kwamba unaishi nao. Yupi ulimwambia wakati unatoka kwako nyumbani unaenda msikitini, twende msikitini tufanye ibada? Lini ushamwambia wakati uliporudi kwako ukamuuliza ile bibi yako, wewe umeswali? Wewe umejijua mimi nimeswali. Lakini lini ushawahi jiuliza kwa kuwa hao watu wametekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini wewe unaenda kufanya ibada? Makhafatullah, unamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kesho usije ukawa ni mwenye kuadhibiwa. Na kwao, kwa nini usiangalie chenye hapo kama unaiofea wewe mwenyewe? Maslaha ya nafsi yako ndio ambayo kwamba unaiangalia. Maslaha hiyo inapelekea mpaka wanandoa ambao kwamba wanaishi kwa nyumba moja, asubuhi wewe unatoka unaenda shughulini, hakuna kitu ndani ya hiyo nyumba imeachwa. Stock pengine huinunui ya mwezi mzima, wewe unanunua kidogo kidogo. Ya lunch ya leo unawacha 100. Saa fulani ikifika 7 ya usiku unaleta 100. Siku ambayo huko mchana asubuhi umetoka, mimi najua leo lunch siko wale nyumbani, hiyo 100 itapotea hivyo hivyo. Unawacha wanakaa hivyo hivyo mpaka jioni. Juu jioni unajua saba nitakuwa na wao, ndipo utakuja kuiacha ile 100. Hiyo ni anania nafsi yako mwenyewe. Hakuna kitu unaisha ndani ya hiyo nyumba wakati huyo bibi ambayo kwamba uliokuwa nayo hana kazi. Leo imeisha sukari, unamuuliza imekuwa aje mpaka ikaisha hiyo sukari? Kwani haitumiwi ndani ya nyumba? Al-anania, mtu binafsi binafsi, kila mmoja anaona kukuwa nafsi yangu nafsi yangu. Na anaileta hiyo chakula ndani ya hiyo nyumba ni wewe mwenyewe, sio mwingine. Lakini wewe unashangaa kwa nini inaishi? Kwa nini isingojee mpaka mwezi kuisha? Kwa nini ikaisha hapo katikati? Unamwambia ni matumizi mbaya. Kumbe ni mchele ya kukula, sukari ya kupika chai, maziwa ambayo kwamba mtu anayekunywa kunywa. Wewe unaona kwa kuwa huyu ni matumizi yake mbaya imefanya hawa watu waliomwaga. Wapi walikopeleka isipokuwa kukula ndani ya tumbo yao? Kwa nini isiishe? Hapo ndipo anania inapatikana kwa talara. Awal ma yusabbib at-talaq, kitu ambacho kwamba inaisababisha wanandoa kuweza kutengana. Sababu yule atakuchoka, anaona wewe unamuhisabia, unapigia budget, umeleta leo gunia bandali moja ya unga, lazima hii iweze kumaliza miezi miwili. Unahitajia asubuhi wakule, lunch time waweze kukula, sapa wakule, mtoto umerudi kutoka, ametoka shuleni, wewe umetoka kazini, umeona yule mtoto analala na mama bado ako katika kupika. Hapo vita ndio hiyo inaanza kutokea. Sababu ni nini? Yule mtoto kwa nini amelala na yeye hajakula? Na yule mama anafikiria nikipika lunch time hii chakula haitoweza kutufikisha huko. Sasa kufanya ni nini? Nichanganye yote niweze nikaipika wakati ya sapa peke yake. Nini? Sababu anaona kwa kuwa wewe utakuwa ni mwenye kuileta shida ndani ya hiyo nyumba. Hii ndio awal firaq, inaileta utawanyiko kati ya wanandoa ya Awal amrin dhiya'un nakhwa, hiyo ndio utu kupotea katika mujtamaa ya umma. Ukhwa. Na utu itakapopotea katika mujtamaa ya umma, hakuna kitu itakaweza kutengezeka. La amal, hakuna kazi yako ambayo kwamba itakuendea vizuri, kwa sababu chuki itazidi kati ya wale ambao kwamba unafanya nao kazi na kwako nyumbani, kwa sababu ile tamaa mbaya na ile nahwa, yani ile utu kupotea kwako mpaka ukawa ni mwenye kuileta ndani ya hiyo nyumba. Saa zote amani itakosekana ndani ya nyumba, ni vita peke yake. Ndio watu wanaulizana, kwa nini hii shida haiondoki ndani ya nyumba yangu?
Shay'u thani, kitu ya pili ambayo kwamba inasababisha wanandoa kuachana, ndoa kuseparate, watoto wakawa ni wenye kupata shida katika malezi, ikhwata al-gharra, ni ya dhia'ul haiba tarrajul. Dhia'u haiba tarrajul. Kitu ya pili ni haiba ya mwanaume kupotea, yani ile uwanaume ya mtu ikawa ni yenye kupotea. Na inasababishwa na nini? Vipi mwanamume atakosa uwanaume wake ndani ya nyumba ya ikhwata al-gharra? Nahnu fi hadha almujtama kathirun min arrijal illa man rahima Allah sallama arrayata ala zawjatihi. Wingi katika hii mujtama, wanaume wengi katika hii mujtama, isipokuwa wale wachache ambaye Allah subhanahu wa ta'ala aliwatoa katika hawa. Salim arraya ameweza akawa ni mwenye kutoa majukumu yake yote, akawa ni mwenye kupea mama mwenye nyumba. Yaani ile majukumu ambayo kwamba asli mwanamume anasimama nayo, ye akawacha kusimama na majukumu yake kama mwanamume, kama baba mwenye nyumba, anampea mamlaka mama mwenye nyumba, ndio anaweza kuitegeza kuenda nayo. Ndipo utakuja kupata mwanamume mzima anatusiwa mbele ya watoto. Haiba ya yule mwanamume, ile utisho wa yule mwanamume imepotea katika hiyo mujtama. Yeye akawa ni mwanamume jina peke yake, ndipo lugha ya siku hizi anaitwa mwanamume suruali. Ikhwat al-gharra, wabadala an yakuna lahu qawaman asbaha maqudan, badili ya kuwa yeye akuwa ndio kichwa cha hiyo nyumba, akawa ni yeye ndio mwenye kuchungwa ndani ya hiyo nyumba. Yeye ndio yule ambao kwamba anayepelekwa ndani ya nyumba venye yule mama anavyohitajia, sio wewe venye ambao kwamba yeye anahitajia. Qala alayhi salatu wasalam bima fi ma'na Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema la yadkhulu aljannata ad-dayuth, haingii peponi mtu ambaye kwamba anaitwa dayuth. Dayuth ni mtu aina gani? Ni mtu ambaye kwamba majukumu yake ya mwanamume ameweza akaimilikisha familia yake. Mama ndio mwanamume, yeye akaja akabadilika kwa mama. Si ati tunaongea hivyo, yeye ndio anaingia jikoni kupika. Hiyo ndio dalili ya wanaume. Cha kwanza mtu anafaa kuingia, mwanamume anafaa kuingia ndani ya jiko na aweza kupika. Hiyo ni wanaume. Lakini hakuna chochote ambacho anaweza akaifanya. Watoto hawakosei, yeye hakuna kitu ambacho anaweza kufanya. Mama peke yake ndio ambaye anayetadabbar mambo ya hiyo nyumba. Anaweza akagonganisha na jirani yake, anaweza akafanya, yeye akiguswa mke wake, yeye atakuwa ni kali kabisa, lakini ndani ya nyumba yake paka ni bora kuliko yeye. Wala yafhamanna ahadun anni aqsudu ta'annut wala al-istibdad, la hasha kalla. Mtu asije akawa ni mwenye kufahamu ya kuwa hapo mimi napendelea awe mwanamke apigwe na bakora, aweze akawa ni mwenye kunyanyaswa. La, sio mapendeleo yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ama Allah subhanahu wa ta'ala akawa anatuambia waashiruhunna bil ma'ruf, tuwe ni wenye kukaa na wao kwa wema saa zote, sio saa zote akawa ni mwenye kupelekwa na bakora ama saa zote akawa ni mwenye kunyanyaswa. La hasha. Sasa kama hutapiga utafanya namna gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam enzi yake alikuwa anaambia masahaba juu ya kupiga wanawake ni kukunja nguo kama hii uweze ukapiga na hapo ataumia. Hii zama yetu sasa hii jaribu kupiga hivi, hata anaona wewe ni fala tu. Sababu hakuna kitu itakayeweza kumfanya hiyo nguo kuweza kufanya. Sasa utafanya namna gani ndipo uweze ukaishi na yule mwanamke? Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia waashiruhunna bil ma'ruf, kaeni na wao kwa wema, usiwe ni mwenye kugombana na wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia naye anatuambia khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mbora wenu kati yenu ni yule mtu ambaye kwamba ni mbora kwa familia yake. Yaani familia ikawa ni yenye kupenda. Mwanamume haistahiki atakaporudi ndani ya hiyo nyumba watoto wote wakawa ni wenye kukimbia ndani ya huko, sababu simba amekuja. Haitajiki mwanamume kufanya hivyo. Mwanamke atakaposikia sauti hiyo tu ya bwanake ndani ya huyo gate anaingia, hakuna hata kuongea, kila kitu atakuwa ameacha nayo, ni kununa tu kukaa, sababu anaona ni shida imeingia ndani ya hii nyumba, wakati ya hakuwa afadhali kuliko hii saa hii ameingia. Hakuna ndoa pia naye hapa mtaweza kumeka. Ni lazima uangalie tawasul, utafanya namna gani ndio nyumba yako iweze ikakaa nyumba ambayo kwamba ingekuwa na maadili ya Kiislamu kwa sababu ukipiga haiwezekani, sharia inakukataza.
Usipopiga pia naye ndio shida, pia naye inaongezeka. Utakuwa ni mwenye kufanya namna gani? Ikhwata al-ghara. Bal aqsud, kile ambacho kwamba mimi ninakusudia si kuwa wewe saa zote ukawa ni mkali kwake, an la yatakhalla arrajulu an hazmihi, ni mwanamume asijitoe ile vazi yake ya wanaume, mwanamume asijishushe chini ya ile kiasi yake ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyempea huyu mwanamume. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia arrijalu qawwamuna 'ala nisa, mwanaume ndiyo vichwa vya nyumba. Mwanamume hafai kujishusha, mwanamke akaenda kichwa ya nyumba, yeye akawa ndio mama mwenye nyumba. Hapo sharia Allah subhanahu wa ta'ala pia naye kuna kukataza. Sasa akili ya mwanadamu inaanza kuchanganya. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema mwanamume kichwa ndani ya hiyo nyumba, na hiyo hiyo sharia inatuambia usio ni mwenye kupiga yule mwanamke. Sasa mimi nitafanya namna gani ndio mimi nibaki nikiwa kichwa mwenye hiyo nyumba? Ndio Imam Abu Hamid Al-Ghazali, Imam Al-Ghazali anatuambia rahimahullah, anasema wayanbaghi ala ar-rajuli an yudaiba ahlahu wa yulatifahum bitariqatin la tufqiduhu haiba hatta la yudayya hizmahu. Imam huyu Al-Ghazali anatuambia kuwa wayanbaghi, inahitajika kwa mwanamume ala rajul an yudaiba ahlahu, aweze akaishi na ile familia yao kwa upendo wa hali ya juu, wayulatifahum, awachezeshe hao watu, aishi nao kwa furaha yote, bitarikati, lakini hiyo furaha ikuwe kwa namna hii, la tufqiduhu haibatuhu, ambao kwamba haiwezi ikamkosesha ile utu wake ama ile mwanaume wake ndani ya hiyo nyumba. Ndio mwanamume anahitajika kuwa katika hali saa zote, hali mbili. Saa ngine atakuwa ni mtu mwingine haijaonekana mfano wake, yani mtu wa maana kabisa katika mujtama. Hapo hapo pia naye utakapoona kitu ambacho kwamba furahishi, unafaa kugeuka kidogo hapo hapo. Ndio yule asiwe ni mwenye kusoma akili yako, ajue wewe namna gani unakaa. Ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia vitimbi vya wanawake ni kubwa zaidi. Pale mwanamume atakapooa bibi yake akiingia naye nyumba, kuna uwezekano akaanza kumsomea. Hakuna mwanamume ambaye kwamba anaingia naye bibi kwa nyumba siku ya ndoa ameozeshwa, wameingia ndani ya nyumba pamoja, kabla ya kila kitu anaanza kumsomea ratiba yake hiyo maisha ambayo kwamba wanafaa kuishi ndani ya nyumba. Kitu ya kwanza anamwambia nini? Mimi niko na wazazi wangu, utakapokosea mamangu siku hiyo mimi na wewe talaka direct. Hiyo ndio ratiba ya kwanza kile mwanamume anaanza kumwambia mke wake. Ya pili, simamisha ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya tatu, uwe ni mwenye kuniheshimu mimi kama bwanako. Ya nne, sitaki marafiki wengi ndani ya hapa kwangu nyumbani, na mengineyo ambao mwanamume sasa anajitafutia yeye mwenyewe. Lakini hizo vitu vinne hakuna mwanamume anakosa ndani ya nyumba yake. Lakini after hiyo yote, mwanamke ni mtu ambao kwamba anaiangalia ile akili yako inaenda namna gani. Yale ambayo kwamba uliyomwambia atakaa siku mbili, kitu kidogo ndio anaanza kuiharibu kidogo, aone namna gani utakavyo react wewe mwenyewe kama mwanamume ndani ya nyumba. Ataangalia venye utakavyoweza kuireact, anaona wewe hakuna kitu uliongea, kesho ataongeza nayo wengine, kesho kutwa atakuwa ni mwenye kuiongeza, mpaka itakuja wewe na mama hamwezi mkakaa ndani ya nyumba moja, mnaanza kukasirikiana. Na juzi ulimwambia nini? Utakapokosea mke wangu mimi na wewe basi. Leo wewe na mamako ndio mko pamoja. Ikhwata al-gharra, hii ni mujtama ambao kwamba illa man rahimahullah, isipokuwa wale ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakayewarehemu ndipo wataweza kutoka katika hii shida kama hizo. Wa hadha yakunu, na hii ni mambo ambayo kwamba saa zote ama kwa mara nyingi inakuwa yurkhi almar'u lijaman lutfi, mwanamume akawa ni mwenye kuachilia ile familia yake tu, kwa sababu anaona ni baba mwenye nyumba, mtoto wake ameitisha kitu fulani leo anampea, bibi ameitisha kitu fulani anampea, akawa ni mwenye kuipitisha ile upendo zaidi ya venye ambayo kwamba inahitajika, mpaka itafika fayasmahu bima la yanbaghi an yasmah, akaja akairuhusu kile kitu ambacho kwamba sheria yenyewe haitaki. Kila mmoja anajihesabu nafsi yake mwenyewe.
Hebu wewe mwenyewe fikiria kwako nyumbani, msichana wako anavaa namna gani? Bibi yako anavaa namna gani ndani ya hiyo nyumba? Wakitoka ndivyo wanavyovaa ndani ya hiyo nyumba. Suruali ngapi ambayo kwamba msichana wako ako naye anaivaa, anatoka nayo huko nje, na wewe ndio ulionunua ama yule mama ndio aliyonunua, na wewe unaiona, lakini kwa sababu ya upendo ambao kwamba uko nayo dhidi ya yule mtoto ukawa ni mwenye kuacha, na sharia Allah Subhanahu wa Ta'ala inakukataza. Ama umemnunulia buibui ama mzuri kabisa, ndipo utaona kukua kwa wiki moja hapo katikati imepasuliwa, hapa kwenda kuanzia kiuno kwenda juu iko mzima, lakini hapo katikati ni wazi. Kwa nini? Nini ilichosababisha huko juu haijapasuliwa, hapo katikati ni wazi? Kwa nini huyu mwanamke apende kitu kama hiyo? Leo unaona, kwa sababu atakapokuwa amesimama imefinika, akitembea imeenda nyuma. Sasa wewe unaangalia tu ile wakati ambao kwamba yeye amesimama, oh mashaallah, amevaa mpaka buibui mzuri, lakini chenye ambao kwamba ye anayefanya leo umekubaliana nayo, kanuni ya sharia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inaikataa. Idhan sasa wakati huyu mwanamume atakapojikumbuka hayo yeye aliyefanya ni makosa katika sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, la yanfa'uhu nadam wala idrak. Hapo majuto yake na kuweza kuizuia ni kitu ambacho kwamba haitowezekana. Vita inatokea ndani ya nyumba. Sasa wewe unataka arudi katika misingi ya sheria ambayo kwamba venye wewe unayetaka, na yeye tayari ushampea freedom. Ndio hiyo sasa ugomvi inakuwa ndani ya hiyo nyumba, hakukaliki. Umempea kichwa, sasa unataka kumpokonya hiyo kichwa, itawezekana wapi? Hapo ndipo itaweza kuwa ni mwenye kuitokea talaka kama hiyo. Fi qadizi zamani, zamani ambapo kwamba tunavyojua wakati za wazazi wetu na mababu wetu, msichana atakapokosana na familia yake, yani bwanake, msichana wako umemwozesha, wameenda kukorofeshana na bwana huko, baada ya mwaka mmoja, miaka 2, ndio hiyo msichana amerudi kwako nyumbani. Zamani wakati ya mababu wetu na mababa zetu huko nyuma, utaona kwa kuwa yule mwana msichana atakaporudi hapo nyumbani atapatana na baba. Baba ni mkali, anaanza kutengeza yale ambayo kwamba yameharibika kati yao. Kwa nini uko hapa? Shida ilitokea wapi? Anaanza kuchukua rekodi yote, kwa nini wewe umekuja hapa? Akiona hii ni kitu kidogo zaidi, anarudisha bila hata kukaa siku hiyo, yule msichana anarudishwa kwa bwanake. Akiona hiki kitu ni kubwa, anaita yule kijana, wanakaa wanasuluhisha, msichana anarudi kwao alikotoka, na haruhusu yule msichana kulala. Lakini leo hii asafu shadid, kwa sababu sisi tarajana an iqamatina, sisi kama wanaume tumejishusha katika daraja yetu ya wanaume, tumekuja tukakuja level ya wanawake, ndipo wanawake wakawa ni wenye kutawali. Utaona kwa kuwa mama msichana yake amekuja kabla ya yeye kuuliza chochote, yule mwanamke akawa nimwambia kwa kuwa ya bunayati ilis, weka bwana, ukitaka kuongea kidogo wewe naye huoni, angalia hata amekonda kama kitu kingine. Mimi nilijua tu yule ni shetani. Wakati alipokuja kuoa kwako, venye ambapo kwamba yule mama alikuwa anafurahi, huenda alikuwa ni mtu ambaye kwamba ako na pesa. Lakini leo wamekosana na yule msichana, amerudi hapa, huyo alikuwa ni shetani ya mtu. Leo bwana, hakuna kitu utakuwa ni mwenye kuweza kusoma, kuongea ama kusema chochote kabla ya kuuliza shusa nini ambayo kwamba imekuwa. Hawezi kuuliza kwa nini wewe umekuwa hapa. Hapana, chenye anajua ni nini? Hakuna kurudi, weka tu hapa. Huyu shetani sijui nini ndio ameweza kukufanya hivi, weka hapa. Na bwana, hakuna kitu ambacho kwamba utakuwa ni mwenye kuongea, kwa sababu ni nini? Umesha haribu. Fala islaha alayka amran dhibithati, hakuna kitu utaweza kuitengeza wakati yote ikawa ni yenye kuharibika. Ikhwat al-gharra wa fi al-islah, katika kutengeza familia kama hii, ikhwat al-gharra, tara ashyaan murakama, ndipo utaweza kuipata shida kubwa zaidi wakati mama ameshika bingwa ya hiyo nyumba, wewe kuna sei yote ya kusema, Ndipo utaweza kupata shida mingi sana ya hii familia kuweza kukaa pamoja. Wewe mwenyewe uko na shida na huyu, na huyu mwingine amekuletea shida ya kwake, wewe una shida ya kufanya. Sasa wakati ya kuleta suluhu kati ya bwana na bibi, wale ambao kwamba wamekosana, bibi ndio atakuwa ni mwenye kutawali. Fa anna najidu sulh, wapi tutaweza kuipata suluhu ya kudumu kati ya hawa wanandoa? Ndipo itakuwa ni mwenye kupatikana talaka kama hiyo. Ima sababu ya tatu ambayo kwamba inaipelekea mwanamume kuweza kukosa haiba yake ama talaka kukua, baada nnasu an manhaji ilahia, wanadamu wamegura manhaji ya Allah subhanahu wa ta'ala, wamegura kutokana na qala Allah qala rasul, watu hawataki hiyo. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an anakuja anatuambia kukuwa yule rafiki unayefaa kukaa naye, rafiki gani unafaa kushika ndipo uweze ukawa ni mwenye kuishi naye. Ndio mwanadamu Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia mwanadamu atakuja kusema ya laitani lam attakhidh fulanan khalila, mimi ningejua singechukua fulani kama rafiki yangu, kwa sababu amekupoteza njia. Hapo ndipo utaweza ukapata kukua, taqulu alfatat li sahibatiha a anti allati taqumu bishirai muhtajati almanzil shahriyatan am zawjuk. Mwanamke anaweza akawa ni mwenye kuambia rafiki yake, yaani wanawake wawili ambao kwamba wao ni marafiki, mmoja akawa ni mwenye kumwambia yule rafiki yake, wewe ndio unasimama kununua kila mwezi chakula ya nyumbani, yaani mume wako anakupea pesa ya kununua chakula ya nyumbani mwezi, mwisho wa mwezi chakula wewe ndio unapewa pesa, unapewa kwa mkono wako ndio unaenda kununua. Niambia la, bal zauji huwa alladhi ya'tani bidhalik, mume wangu ndio ambao kama anayefanya hiyo kazi. Pengine mimi nipewe tu pesa mboga niende sokoni huko kununua mboga, lakini mambo na stock ya chakula mume wangu ndio ambao kwamba atakayesimamia. Yule mwanamke ama aqulun hadha, anakuja anamwambia hii kitu inaingia akili kwani? Wewe uko na akili yako timamu? Kivipi unakubali mambo kama hiyo? Yaani mume wako anaenda kukununulia wewe chakula, wewe una mkono. Ala yu'minu, kwani hakuamini hata pesa aweze kukupea kwa mkono wako? Anakupea 100 200 ya nyanya huko, hakuamini na pesa zake? Am ma lakil qima anda, ama wewe huna thamani mbele yake, ndio sababu anakupeleka hivyo. Hapo mwanamke tayari ashajazwa kitu fulani ndani ya moyo wake. Cha kustaajabisha zaidi ya hapo, huyo mwanamke akawa ni mwenye kumwambia ara, mimi kama naona wala yataminuka fi malihi, hata hakui imani na wewe katika mali yake. Yani huenda hata pesa ambayo kwamba yeye aliyokuwa nayo hawezi akakupea wewe umwekee. Hapo ndipo inaanza bidaya tutaraqub, mwanamke anaanza kukuchunguza. Umeacha pesa kwa mfuko wako, usiku utampata ameamka, ndio anaanza kupekesha hapo ndani ya mfuko, amepata, anaanza kuhesabu, anarudisha, achukui, anarudisha ndani ya mfuko. Asubuhi yake ukiamuka, anakwambia kitu fulani hakuna. Na wewe kama na mwanamume umezoea kusema sina pesa, anakunyamazia, unaenda huko unarudi. Anakuuliza kitu kingine pia na anakwambia hakuna, na jana alijua pesa ambayo kama uliokuwa nayo, na leo usiku atahakikisha atahesabu kama iko ama hakuna. Iko hakuna, asubuhi yake anakuuliza kitu kingine, ukisema hakuna, vita inaanza. Pesa ambayo kwamba ulikuwa nayo jana, ulikuwa na shilingi fulani, hukumpea, alijuaje? Shida inaanza. Sababu imetokana na nini? Yeye anaambiwa kwa kuwa huenda hata pesa yake hakuamini. Pengine wewe ukipata mshahara unakuja unampea, anakuwekea. Pengine umetembea tembea umepata 500 yako ndio ambayo kwamba iko hapa. Mwingine ako naye hiyo haoni chenye ambayo kwamba uko naye kwa mfuko, hiyo ndio shida. Kwa nini wewe unakuwa naye kwa mfuko? Sababu chenye ameambiwa huko ni nini? Hakuamini hata na hiyo pesa. Yeye haangalii kwa sababu akili yake ndogo. Hapo ndipo itaweza kutokezea shida ile ambayo kwamba iko patikana. Wa fi awwal shahri, aliambiwa wewe mwanzo wa mwezi unapewa pesa ndio ununue nayo chakula. Anangojea mwisho wa mwezi ndio hiyo imefika. Mwisho wa mwezi imefika, anaangalia kama wewe umempea ile pesa ama wewe ndio ambao kwamba unasimama kununua nayo ile wajibati.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Alhamdulillah, alhamdulillah wa kafa wassalatu wassalamu ala rasulina almustafa wa ba'd. فأوصيكم وإياي بتقوى الله فإن تقواه دثار المتقين وأن معصيته شرار أهل الفجر الكفار. Sasa yule mwanamke alikuwa anakaa akiongojea mwezi imeisha, wewe umetoka zako kazini tayari, mwezi ilipokaribia kuisha, anakwambia mwezi hii ile pesa ya chakula ya mwezi shika hivi mkononi niletee mimi hapa. Wewe ndio umezoea kununua. Ambia mimi mshahara wangu hii ni yapata potea, zisanyie hata kama ni yapata potea, sanya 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 sanya, ikifika wewe leta tu hiyo pesa, mimi mwenyewe ndio niende. Sasa wewe unashangaa hii shida imetoka wapi? Si chakula ya kukuliwa nyumbani mimi nitaleta, ya nyanya na vitu vingine, kitunguu mimi nampea. Tatizo inatoka wapi? Ukikataa hapo ndipo shida inatokea, talaka inakuka. Mwezi imefika na wewe kama kawaida yako umeenda kuleta hiyo unga pamoja na mchele, sukari hapo nyumbani. Hapo ndipo shida inaanza kutokea. Mnakauzana na yule bibi, kutuangana hapo, shida kubwa, kushitakiana, kesho talaka imetokea. Wapi ndipo imetokea hii shida yote? Ile maneno ambayo kwamba alipewa. Na nini ambayo kwamba imesababisha ni wewe kumwachia ile kichwa yake, kwa sababu ile heiba ya nafsi yako umetaraja. Wanaume ndani ya nyumba yako hakuna, imepotea. Ilipopotea yeye anafanya venye ambayo kwamba yeye anataka. Imma khamis ya mwisho ya ikhwat al-gharra, adhamu rida bikasamillahi subhanahu, ni mwanadamu kutotosheka na ile kitu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimpea. Qala ta'ala, ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara'an yughnihim Allahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura Nur, anasema wa ankihul ayama minkum, waozesheni wale ambao kwamba hawana bibi kati yenu, wasalihina min ibadikum, wasichana ambao kwamba hawana bwana waozesheni, wale vijana ambao kwamba hawana bibi, ambao kwamba sio watu ambao kwamba wako na uwezo wa kuoa lakini shida yao tu hawana pesa, waozesheni watu kama hao. Wakiwa ni maskini, Allah subhanahu wa ta'ala atawafariji, watakuwa tajiri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, yule ambao kama atakayewakujia kijana yule ambao kama mnaridhika na tabia yake na dini yake, dini na tabia yake mmeridhika nayo, peaneni. Hajasema muangalie mali, hajasema kama ako na pesa, lakini dunia saa hizi tuko naye ikhwatul gharra. Umekuja kuposa, kitu ya kwanza uko na kazi gani? Huna kazi, uko na biashara yote unayofanya? Hakuna, ni hasla tu. Sawa, tutakujibu. Unarudi kweli, na hiyo jibu ila yaumiddin, mpaka kiyama utakaa kungojea. Sababu kilichokupoza ni nini? Wewe huna kitu, utaweza oa msichana vipi? Tutaweza kuozeshana hawa watu? Ndipo utaona kwa kuwa yule msichana ambao kwamba amepata mwenye pesa hawatokaa muda kidogo, sababu msichana alikuja kwa sababu ya pesa, na mwanamume anaelewa lengo ya huyu msichana na familia yao, yeye anakaa tahadhari kila siku. Nyumba amenunua leo, anaandika jina ya watoto, hata sio jina yake, kwa sababu akiandika yake itakuwa ni shida. Anaandika jina ya watoto, alafu ameandika jina ya watoto, anakusanya na mamake mzazi. Msichana amekaa siku moja, ameenda kwao nyumbani, iko kitu hata kama ni gari ameandika ni jina yako, hakuna. Wewe ni bwegi kiasi gani? Si uchuna huyo mtu ndio akupee. Kesho mkiachana uko na kitu. Ikhwatal gharra, hapo hiyo ndoa itaweza kudumu namna gani kama sisi tunatafutana kwa lengo? Mahari pia naye ndio hiyo juu kabisa. Hawa watu watakapooana wapi wataweza kukaa ikhwatal gharra? Wakati Allah subhanahu wa ta'ala, Rasul sallallahu alaihi wasallam aliposema wakati ya kuozesha yule kijana, hakusema sehemu kidogo ya kuangaliwa mwenye mali, dini yake, tabia yake peke yake. Na msipofanya, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema takun fitna, itakuja kutokezea fitna kubwa, wa fasadu kabir, na uharibifu mkubwa zaidi. Ndipo saa hizi utaona kwa kuwa ikhwatal gharra, mujtamaa yetu ya Gilgil, wacha kwenda nje, watoto wangapi wanajifungua manyumbani bila wanaume? Kwa nini anatokea? Juzi tulikuwa Gilgil hii 2013 mpaka wa saa hii vijana wa Gilgil waliooa hawafiki sita. Hiyo ni miaka mingapi? Nini iliyosababisha hayo yote? Wapi tunaelekea? Mpaka inafikia wasichana wetu sisi watu wa Gilgil tunatafutia wale kufara ndipo wanaweza kuoa, kwa sababu wako na mali. Kama kufara hajaoa wanatutoka katika mkono wetu, wanaenda na kufara. Wewe unajaribu kuzuia, haitowezekana. Ndio hiyo unasema nimekulani, laana yako itaenda wapi? Ndio inarudi kwako mwenyewe. Kwa sababu gani? Ile sharia Allah Subhanahu wa Ta'ala hukutekeleza. Uliacha yule msichana suda bure bure hivi hivi anafanya chenye anahitajia. Leo ameenda na kufar, ndio ulikuwa furaha yako, sababu wewe ulikuwa unatafutia yeye mwenye mali. Wakati sisi tuko katika hii dunia, ikhwatal ghurra, tunaishi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kun fi dunya kaannaka gharib, kuwa katika hii dunia yako kama mgeni tu, au abiri sabil, ama mpita njia. Mpita njia anatafuta kujenga, mpita njia anatafuta rasilimali ya kukaa. La hasha, wewe unatafuta rasilimali yako ya akhira, lakini wewe unatafutia msichana yako kijana ambaye kwamba mwenye mali. Kuamini aya Allah Subhanahu wa Ta'ala inayosema huyo ambaye asiyekuwa na mali ukimwozesha Allah hatambariki, atakuwa na mali. Wewe uiamini hiyo. Rasul sallallahu alaihi wasallam mwenye mali alituambia anafaa kuangaliliwa wakati ya kuoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tunkahu almar'a li arba'in, mwanamke anaolewa kwa sababu nne, mwanamume anaoa kwa sababu mbili peke yake. Sababu nne ya mwanamke anaambiwa kwa kuwa angalia urembo wake kama ni mzuri, nasaba yake, familia, ukoo yeye aliyotoka, mali yake kama ako na pesa, angalia, alafu na dini yake. Hiyo ndio sababu mwanamke ilitajwa mali ndani yake, lakini upande wa mwanamume hakuna. Lakini leo hii sisi tunachofanya ni nini? Tunaangalia huyu msichana wangu lazima apate mwenye kazi na mwenye mali. Hiyo ndio ambayo kwamba sisi tunaiangalia. Ikhwa, ilikuwa pia na inahitajika kabla an nandhura ila ni'matin mafquda alayka an nandhura ila ni'matin mawjuda. Ilikuwa inahitajika sisi tuangalie neema ambayo kwamba tuko nayo kabla ya kuangalia neema ambayo kwamba hatuna. Tuangalie mimi nimeneemeshwa na nini na Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kuangalia neema ambayo kwamba mimi sina. Ikhwatal gharra, neema ya kwanza, mume amekuja kwako nyumbani, anataka binti yako na ni kijana ambaye kwamba mwenye dini na tabia. Wewe huangalii hii neema, unaangalia ile neema ambayo kwamba ya hana. Nafahamu wa hasirun fil baiti afdalu min saririn fil mustashfa. Mtu ambao kwamba hana kitu kwake nyumbani, hata godoro ya kutandika hana, anatandika mkeka kwake nyumbani analala. Huyu ni bora kuliko yule ambao kwamba analala juu ya mattress ndani ya hospitali. Mgonjwa ndani ya hospitali, lakini analala juu ya mattress kubwa zaidi, na huyo hata hana kitu. Huyu ni bora kuliko hata yule. Na hivyo hivyo ikhwatal ghurra, wadhiqun fi rizq afdalu min dhiqin fi tanaffus. Mtu ambao kwamba ako na msukosuko ya maisha, hana kitu, maskini kabisa, kupata leo hajui atakula saa 6 kitu gani. Huyu ni bora ikhwatal gharra min dhiki tanafus, kuliko yule ambao kwamba anashindwa kupumua, anafungiwa oxygen. Huyo shida yake, shida ya huyu ni bora kuliko huyu. Na wakati wewe unajua kwa kuwa kila siku ikiondoka siku moja, wewe unakaribia akhera yako. Kwa nini ukawa ni mwenye kuipapia hii dunia? Hayo na mengine ambayo kwamba hatutoweza kuwa nayo muda, ndipo ambapo kwamba vitu ina uwezo ya kuvunja ndoa ya wengi wetu. Tuwe ni wenye kuchunga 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 sana mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala wa anna Allah amarana bisalati ala nabi amra faqala ta'ala.